Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba ya yote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe. Wala usiseke na maradhi mashida na yote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tusome ndugu zangu, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Tuepuke sana na kutumia vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Tuepuke sana sana kununua dawa za madukani. Tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatujaviandaa kitaalamu. Unajua ndugu zangu, hii kazi ya tiba ni ngumu sana. Kazi ya tiba haitaki kudanganya mtu kwamba fanya hivi rahisi tu kanunue hichi sijui. Hapana. Tiba nataka uandae dawa kitaalamu kikamilifu, utumie vizimba sahihi, utumie miti sahihi, upime kipimo sahihi. Sio rahisishe tu kama tengeneza nyumbani kwako kinga itakuwa hivi, hakinaje mchawi. Ndugu yangu, wewe unafikiria mchawi. Kuna wakati tusiende kwa mihemuko. Elimu ya tiba haitaki mihemuko, tufanye kazi kwa utaratibu inshallah, tuwasaidie watu. Elimu hii ni ngumu sana, elimu ya tiba ni ngumu sana, alafu pana pana sana inshallah. Leo nipo na mbwa hawa, mbwa weupe wa kizungu. Unajua hawa mbwa wana kazi nyingi sana. Nikupe siri moja ya mbwa hawa. Siku yoyote ukipata mbwa wa kienyeji mweupe ambaye hana doa, nakupa siri moja. Siku yoyote ukipata mbwa wa kienyeji mweupe, ndugu yangu, una dili kubwa sana. Nakupa siri, una kizimba kikali sana. Najua unaweza ukawa hujui, sasa nataka nikujuze ujue. Ukipata mbwa wa kienyeji mweupe, jiulize mimi ninaye, lakini mimi wote wapo, weusi, wekundu, weupe, si wote wapo, kwa sababu ndio kazi yangu, lazima niandae vitu sahihi kwa sababu ya kazi inshallah. Ukimpata mbwa mweupe utanitafuta nikupe siri ya huyo mbwa, nikupe siri ya hicho kizimba, nikupe siri ya hicho kizimba. Kina kazi nyingi sana, kinaingia kwenye chuma ulete, ila kuna njia zake unafanya, sio unajifanyia tu. Kinaingia kwenye mambo mazito ya siri, kunaingia kwenye kazi za kupiga mtu, kumzuru mtu. Tuache ile, hiyo ni siri. Sasa leo niko na hawa mbwa wa kizungu. Ukitaka kusafisha mwili wako, sasa nakupa tofauti wa mbwa mweupe na mbwa wengine wa kawaida. Chukua manyoya haya. Unajua unaweza ukawa na mali alafu usijui kama una mali. Unaweza ukawa una dhahabu usijui kama una dhahabu. Na elimu ni siri, huwezi kujua mpaka ufunguliwe, mpaka ufundishwe. Chukua manyoya ya huyu mbwa mweupe, huyu mbwa huyu hapa huyu. Ukishachukua manyoya ya huyu mbwa, chukua na kucha za huyu mbwa, hata moja tu, sio mpaka uchukue nyingi, hata moja tu. Ndugu yangu, hii ni mujarabu sana hii. Hii ni mujarabu sana. Taondoa matatizo, taondoa mamikosi na kadhalika. Kisha chukua dawa inaitwa mwihunge original. Hizi mbili, vitu hivi viwili tu, mwihunge na manyoya ya huyu mbwa na kucha zake. Salama. Na kucha zake. Baada ya hapo, chukua maji yako ya mvua au maji ya mtu, maji ya bahari, weka hizo dawa zako kutwa nzima, alafu nenda kakoge njia panda. Usioge kwenye nyumba hii dawa, kakoge njia panda. Hii ni mara moja tu, yani hii ni mara moja tu, kwa sababu kuna watu wana mali halafu na hawajui kama wana mali. Kakoge kwa manuizi njia panda, alafu uone jinsi mambo yatakavyofunguka, uone vijitu vitakavyofunguka. Lakini hakikisha unapima, jiridhishe kweli una hilo tatizo. Usitumie tu kwa kukisia ama unaota ndoto, si mambo yako hayaendi. Unajua mambo kutokwenda, kuna mambo mengi sana ndugu zanguni. Tuache, tuepuke mihemuko kwenye tiba, tujifunze, tutumie vitu sahihi kwa njia sahihi ili tupate faida inshallah. Ni Sheikh Igwee 888. Somo linalokuja ndugu zangu, nitawafundisha, nawapa njia ya shikeli ya inkisi. Shikeli ya inkisi kwenye kuondoa mashaitani na mafuta ya mbwa inshallah. Somo linafuata. Alhamdulillah.